Nini?
Unajua kuna nyakati fulani walimbeza Steve nani Fadlu Davids, umeelewa, kipindi tunamleta sisi kutoka Raja Casablanca. Wakatoa maneno mengi sana kuhusiana na profile ya yule, kwa sababu hajawahi kuwa kocha mkuu, ni kocha msaidizi, sijui mambo yakawa mengi. Lakini nafikiri kwamba wale wanapita tunamopita sisi. Yaani sisi tukifanya kitu lazima wao watakifuata, si umeelewa? Sasa baada mambo mengi kuisha msimu wa ligi wa 25 26, sasa hivi tunaenda kwenye dirisha lingine kabisa, dirisha la 26 27. Tumeona ndugu zetu wamemleta kocha mpya, hatuwezi kukataa. Lazima tuwapongeze kwa sababu timu yao ukiangalia sio kocha tu, hata wachezaji pia hawana. Kwa hiyo kocha aliyekuja nafikiri ana kazi kubwa sana kufanya kwenye klabu ya Young African Modern Taarab kwa sababu Manqoba Mik wale Manqoba Mik sio mchezo.
Anaitwa nani? Wengi hawalijui.
Huyo ni Manqoba Mik kwa sababu sisi kikwetu kule, sisi kikwetu najua sisi kikwetu nikwambie Manqoba sijui Manqoba Mik wala sisi kikwetu Manqoba Mik sijui na sisi kikwetu ni kusini ni kama unasema makopa hivi, si umeelewa?
Ni nani? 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 Makoba, Makoba
Kwa hiyo mimi binafsi naweza kuambia kwamba huyu kocha tukiangalia tusipoangalia kwamba hata Krismasi hatokula kwa sababu gani?
Huyu kocha wa Yanga.
Anaweza anaweza akawa ni kocha mzuri ambaye amehudumu vizuri kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns akiwa kocha msaidizi mbele ya Pitso Mosimane, akaja kwa Rulani Mokwena. Naweza akawa labda amekaa sehemu mzuri, lakini je, hapa atakuja kuweza kwenye mpira wetu wa kibongobongo? Si unanielewa? Unajua mpaka sasa hivi nikuambie ukweli, kuletwa kwa yule kocha wa Yanga mpaka leo viongozi wa Yanga wanaumiza kichwa, watapata wapi dawa ya Steven Barker? Si unanielewa? Yaani mpaka leo watani wetu msimu ulioisha, si umeona tumecheza nao mechi karibia nafikiri ni tatu. CRDB nini ile Muungano na NBC mechi mbili, mechi tatu. Na zote tumewini. Si umenielewa? Moja ya finali tumewini, tumechukua kombe. Alafu tu ile zile za ligi tulitoka sare bila nini, tuligawana pointi mechi zote mbili.
Ndio.
Umeelewa? Tuache kwamba kuna mambo yalitokea tuyaache, yashapita, si umeelewa? Sisi wanaume tugange yajayo. Umeelewa? Kwa hiyo sasa wakiangalia ile michezo tuliocheza nao chini ya Steven Barker, maana yake wanaumiza kichwa, wataipata wapi dawa ya Steven Barker?
Wanatafuta dawa.
Wanatafuta dawa. Sasa wakaona dawa iko wapi, ndio wakaenda kumchukua yule Manqoba Mik. Sielewa shehe wangu. Kwa hiyo dawa ya kisauzi wetu wanachukua.
Dawa ya Kisauzi.
Yaani wanasema wenyewe wanakuambia dawa ya moto ni moto. Sasa sisi tunawaambia dawa ya moto sio moto, si umeelewa? Dawa ya moto ni kuchukua fire extinguisher tu, si umeelewa? Sisi Steven Barker tunamwamini, ana mifumo mingi sana, si umeelewa? Akikushindwa mifumo ya ile ya kiuhalisia atakupiga hata mifumo ya ki AI, kwa sababu hiyo ni AI kocha. Yaani kocha mwenye mifumo mingi sana. Si umeelewa? Kocha Steven Barker ana mifumo ya 4231, alafu ana mfumo wa 442, ana mfumo wa 4 433, si umeelewa? Au anakuambia 352, yaani yote mifumo ya kwake, na kushinda hapa na mifumo mingine ambayo iko yani ndani sana, hiyo mifumo ya ki AI hiyo. Kwa hiyo ili upate dawa ya Steven Barker natakiwa uwe na akili kubwa sana.
Yeah.
Akili kubwa sana ya kufikiria ni namna gani. Na nikwambie leo nimepata taarifa kwamba uongozi wa klabu ya Simba ikiwepo tajiri wetu Mo Dewji ameongea na kocha wetu mkuu Steven Barker, amwambie ni maeneo gani ya kuongeza, wapi waachwe ili tuweze kuongeza. Nafikiri kwamba ripoti ishaenda kwa uongozi. Baada ya hapo shehe wangu kuna baadhi ya wachezaji kama watano hivi wataachiwa, umeelewa?
Pale Simba.
Kama watano hivi wasiopungua, elewa. Tutawapa thank you wa kimataifa. Na hao wachezaji nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho mimi najivunia kuwa Simba, kuwa mwana Simba, kitu ambacho mimi binafsi najivunia kama mzee wa kujichora ni kwamba klabu ya Simba hata ikiwapa thank you wachezaji 25 huwezi kusikia kesi ipo wapi? Kasi sijui kafu sijui wapi huko mahakamani, hakuna.
Mahakamani.
Maana yake tunamaliza nao, wakiondoka wanaondoka kwa moyo mmoja, hatuna ugomvi nao, yani usikii kesi aina yoyote. Kwa hiyo nikuambie katika ripoti ya Steven Barker maeneo gani ya kuongezwa, kashapeleka kwenye uongozi. Maana baada ya hapo kuna baadhi ya wachezaji wataachwa. Sasa nikuambie kwa wachezaji ambao wanaingia Simba pale, She, ili dirisha hili.
Hili dirisha.
Ndio maana nikakwambia kocha wa Yanga African Modern Taarabu Christmas hatuli naye.
Amli naye Christmas.
Yaani we imagine, fikiria kwamba tuliongeza dirisha dogo Anse Oura, alafu tukamuongeza Libasse Gie, alafu tukaongeza Ino Jospin Luemba, alafu tukamuongeza Nixon Clement Kibabage, alafu tukamuongeza Kasari. She, fikiria hawa wachezaji tuliowaongeza kwenye dirisha dogo, ile balaa lake waliolionyesha. Sasa wale watano wale tuliowaongeza wale. Na katika wale watano mmoja wapo anaweza akapewa thank you. Umeelewa? Haya.
Oura.
She, nimekuambia katika wale watano.
Ndio hao.
Umeelewa? Kwa sababu sisi tuna wachezaji wengi, kuna wapo kuna Nabii Kamara, wapo kina Kasari, si umeelewa? Nimekuambia wa kimataifa.
Oura.
Umeelewa? Sasa katika hao watano hao nakutajia ambao wameingia dirisha dogo, lile balaa waliloonyesha lile. Sasa wale wanakuja kuongezewa balaa lingine. Sasa fikiria itakuwaje?
Mara mbili yake.
Si unanielewa lakini?
Ndio.
Yaani ile balaa tulioliona Januari. Kwa sababu Januari tumeongeza wachezaji, tukaja na Steven Barker. Steven Barker amekuwa kiongozi wa Simba akiwa michezo imepita kama mitano hivi ya ligi kuu. Baada ya hapo akachukua timu yeye. Umeliona balaa lake michezo 25 yake ya ligi kuu ile. Katika ile michezo 30. Umeona ile balaa lake.
Ndio.
No kupoteza. Si umeelewa?
Ndio.
Kashinda michezo 18. Alafu ka draw 7. Hii inakupa taswira kwamba sasa haya maongezo yanaenda kuongezwa kwenye baadhi ya maeneo, hasa hasa mimi binafsi kiniambia eneo gani natakiwa liongezwe zaidi. Tena katika sehemu ambazo hawataki kuchekesha. Unajua Simba tumebarikiwa nini? Tumejaliwa kuwa na viungo kama ujua Clatous Chota Chama, tumejaliwa kuwa na viungo wazuri wengi sana. Angalia hata winga zetu. Kuna Winga teleza, winga ambazo zimekamilika kila maeneo.
Winga teleza.
Kwa hiyo eneo la juu pale, eneo la striker Simba hatuna. Tungempata kama mtu
Striker mmekosa kwani? Selemani Mwalimu yupo pale.
Sasa Selemani Mwalimu ni kweli ni striker lakini sio mchezaji wetu.
Sio kwani?
Si kaja kwa mkopo.
Ni Wydad.
Yule kaja kwa mkopo. Kwa hiyo huwezi kumweka kwenye mahesabu yako kwamba huyu mchezaji wetu.
Soa kaenda wapi?
Jonathan Sowah katika wachezaji ambao watapewa thank you, huyo ni namba moja naye yupo.
Kwani uko wapi sasa hivi?
Sasa mimi sijui.
Kitambo haonekani.
Sasa wewe unaleta utukutu unyamani.
Kaenda wapi?
Sijui mwenyewe.
Mmemtia kwenye kapu.
Unaleta utukutu unyamani. Ile ndio klabu ya kurekebisha tabia.
Watu pia walikuwa wanataka kujua Soa amempeleka wapi haonekani.
Hatajua mwenyewe. Yaani Simba sisi tunarekebisha tabia za wachezaji.
Tabia zimempeleka wapi?
Tumeelewa? Kama ulikuwa na tabia mbovu, maana yake hustahili kuchezea Simba kwa sababu Simba ni timu ya mpira. Sio timu ya kubembelezana.
Huyo mnasema
Matukio aliyofanya Djigui Diarra msimu huu, angekuwa Simba asingedaka, Simba bora lake Abeli. Sio, unanielewa?
Mnasema sasa hivi Soa tabia yake ambayo ndio wewe. Kwani mara kwanza mkuambiwa?
Hatukuambiwa vipi?
Si mlikuwa mnasema,
Sasa kwani ngoja Bernard Morrison alivyotoka kule si alikuwa na tabia mbaya? Mbona alivyokuja Simba kacheza fresh nini? Si tumerekebisha?
Mmerekebisha Soa.
Alivyoondoka. Sasa yeye kashindwa kutaka mifumo yetu sisi.
Mmeshindwa kumrekebisha.
Hii timu ya mpira, unajua nikwambie, katika mchezaji ambaye alikuwa na sifa mbaya za kung'ata wachezaji ni Luis Suarez. Tumeelewa akiwa Ajax Uholanzi, akaja sijui wapi, kang'ata wachezaji wenzake mara kibao, simeelewa. Lakini alivyoenda FC Barcelona kaambiwa ukirudia tena kumng'ata mchezaji tunakufungia. Kujihusisha na soka.